Pazi TV, hii ni kiu yako.
Habari wana channel pendwa ya Pazi TV Online. Leo hii nitakwenda kukuonyesha namna gani ya kuweza kuona message uliyoituma kwenye group, nani iliyemfikia na nani ambaye haijamfikia, na hata ule muda ambao message hiyo imemfikia. Sasa tunafanyaje? Twende kwenye icon yetu ya WhatsApp hapa, kisha baadaye hapa tutakwenda katika miongoni mwa moja katika group lako ambalo wewe unalo. Kwa mfano mimi ninalo hilo Wazalendo Huru Dar es Salaam. Okay, baada ya hapo maybe kuna message natakiwa niitume, pengine mimi nita comment katika message ambazo zilizotumiwa hapa, pengine nimeisikiliza na nimeona nikatuma hapa good song, kisha nikatuma hapa. Baada ya kutuma sasa nataka nione ni nani ambaye ameiona hiyo message niliyoituma mimi. Namna gani ya kufanya? Nita highlight ile message niliyoituma, kisha nitakwenda upande wa juu kabisa kule kwenye upinde ule ambao una vijalama alama, nitakwenda kwenye vile vidoti vitatu upande wako wa kulia kabisa kuna vidoti vitatu ambavyo nitabonyeza, kisha nitaona maneno yameandikwa hapa info, copy and edit. Mimi nitakwenda kwenye info. Baada ya kubonyeza info, nitaanza kuona wale watu ambao message yangu wameweza kuisoma. Kwa mfano hapo kuna Winnie ambayo imeona hapo read, kuna Winnie na kuna hiyo ambayo haina namba, na kuna hapo ambazo hazina namba, na kadri muda unavyokwenda watakuwa wanajisogeza wenyewe. Na hapo utaona delivered to ni wale ambao message imewafika lakini bado hawajaisoma. Huku kuna read by, utaona kuna blue tick, hizi tayari messages zimewasoma. Kwa hiyo utaona kwamba ni message ni watu wangapi imewafika na muda ambao umewafika. Kwa mfano huyu ni 1 minute, hawa ni muda huu, muda si mchache, na kwa kadri saa zinavyokwenda utaona watakuwa unaongezeka muda wa upokeaji na watu watakuwa wanaongezeka. Kila ambaye atakayeweza kuwa online na akaisoma, basi watakuwa wanaorodheshwa hapo. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweza kuona message uliyoituma katika group, nani aliyeisoma, nani imemfikia na kwa wakati gani. Na kama mtu hajarespond ile message kwenye group, utajua pengine huenda labda haijamfikia kwa kutumia hatua hii. Lakini mwingine utaona kwamba imemfikia, maybe tu amemute, kwa maana hakuweza kutoa comment yoyote. Hivi ndivyo namna inavyofanywa. Inawezekana ukawa unajua, lakini wapo ambao hawajui. Endelea kusubscribe, kucomment ili kupata mengine zaidi ambayo pengine wewe huwezi kuyajua katika channel yako pendwa ya Pazi TV Online. Asante sana.